Seti. Mzee. Eh, kuna nini?
Happy amemtorosha Jackie boss.
Ametoroka vipi? Anakushindaje mwanamke?
Sio mimi. Mnanizunguka. Ni Happy ametusaliti boss.
Oscar.
Os.
Davido.
Os.
Dragon. Os. Dragon. Os. Davido. Os. Oscar. Os. Kusini. Os.
Twende, watatukuta hapa, twende.
Nimechoka, nimechoka.
Niache! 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 Niache!
Ah! Funga kamba. Twende. Babu. Ai. Ah.
Amka. Nimesikia kwamba una uwezo sana wa kupambana.
Kamateni. Kamateni.
Leo nataka kupambane na mimi.
Dragon, set. Kamateni. Boss, nimeshamaliza tayari. Niangalie. Babako. Boss, ungenipa tu. Acha wewe Dragon mkape. Mpe nafasi.
Tulia, tulia hivyo, tulia hivyo. Tulia hivyo. Hivyo hivyo, Mikono juu.
mikono juu.
Mikono juu. Mikono juu.
Chini. Simama chini.
Mikono juu.
Simama chini.
Nenda chini basi.
Lala chini.
Lala chini. Leta mkono. Tulia wewe. Leta mkono.
Tulia.
Tetea ujinga, si ndio? Haya, simama juu.
Simama, simama juu.
Haraka.
Simama juu.
Simama juu haraka.
Simama, fanya haraka. Simama juu. Wewe simama. Simama twende. Tembea.
Sikiliza, usitaki kunizungusha zungusha, nataka unieleze ukweli. Na ukweli ndio utakao kukusaidia wewe. Endapo utanidanganya, utaendelea kusota huko ndani. Unanielewa? Sawa? Sipendi ujinga. Tunaonekana sisi askari hatufanyi kazi. Kumbe nyinyi ndio mnasababisha sisi kwamba tusionekane sisi kwamba hatufanyi kazi, si ndio? Kwa hivyo nataka unieleze ukweli, usinifiche.
Afande, ni kweli kuna nyuma sana. Mr. Carlos mpaka nachukua mzuri pale, nadhani ndio baba yangu. Yana uhakika kwa sababu mamangu ashaniambia nikiwa au nikiwa mdogo. Chanzo ilikuwa ni shamba. Babu yangu aliwapa shamba. Baada ya shamba, babangu mdogo Carlos hakulizia, na hatimaye aliamua kumsaliti baba na kuamua kumuua. Na pia yeye kama yeye baada ya kujua mimi kwamba nimekuwa, aliamua kuniteka na hata kupoteza uhai wangu mimi, lakini niliamua kujiokoa na kujitetea. Afande, mpaka pale niliponikuta mimi nikiwa naye mmoja nikabiliana naye ili niweze kujiokoa.
Kwa nini uliamua kuchukua sheria mkononi?
Afande,
Unajua kuna vyombo vya sheria ambavyo utakuwa ujue ufuate sheria.
Ilikuwa ni ngumu, mimi nilikuwa kwenye baa. Nilitekwa afande kwa baada ya kulevya. Nilikuja kuzindukia kwenye ngome ya majambazi ambaye ni babangu mdogo. Hatimaye baada ya kugundua nataka nipoteze uhai wangu. Lakini jambo kujitetea ndipo nilipokuja kukuta sisi pale. Na nikiwa nimeumizwa kama unavyoniona hivi.
Kwanza moja, una kesi ya mauaji. Si ndio? Uliua na ukakimbia. Unakimbia jeshi la polisi. Alafu unaamua kuchukua hatua mkononi.
Afande, ni ngumu kidogo kwa sababu nadhani niseme kueleza yote kama unavyoongea. Ni kweli afande, yote ilinibidi tu ilitokea, ikawa bahati mbaya, kwa sababu ukiangalia wale watu walikuwa ni vijana ambao walikuwa ni watukutu na ambao walikuta siku moja wanambaka mwanamke nikimsaidia. Zaidi mamangu aliweza kumpola simu na pesa, na zaidi mimi pia niliposaliti yule binti walijaribu kujenga fitina mimi na wao, baina yao mimi na wao, ili walipokuwa wamekamata kama nivizie, nilijaribu kujiokoa, bahati mbaya ndio mmoja wao kama tokea vile. Sio kama nikusudia afande, kama unavyodhania. Mimi ni raia mwema, ni mtu mwema tu ambaye naipenda nchi yangu, natii sheria na amri.
Sura yako inaonyesha sio katili ya moyo wako, sidhani.
Sasa sikiliza. Kwa maelezo yako uliyotoa, nikikuachia huru unaweza kusaidia na polisi? Nikikuweka huru unaweza kusaidia na polisi?
Afande, sijakuelewa sadaki vipi?
Nahitaji kufanya kazi na polisi. Nahitaji ngome ya majambazi.
Afande, kumbuka mji wetu una matukio ya ajabu sana. Pindi nitapobainika mimi ni raia mwema, nashikana ninyi, maisha yangu mimi itakuwa matatani sana. Kwa nitarisha pia maisha yangu afande.
Kwa hiyo unataka kuendelea kukaa humu ndani, si ndio?
Hapana afande.
Sikiliza. Kama unapenda uwe huru, bora ufuate ninayokuambia. Sawa? Nahitaji kufanya kazi na wewe. Na nitakuwa bega bega na wewe. Sawa? Nataka unionyeshe ngome. Najua unawafahamu. Kwa maelezo yako unawafahamu wote. Nataka niweke hapa. Niwafikishe kwenye vyombo vya sheria, sheria ichukue mkondo, sawa? Nadhani unanielewa. Sawa? Afande. Huyo arudi ndani.
Okay, sawa.
Maelekezo mengine utayapata baadaye.
Sawa.
Vijana wangu.
Yes, boss.
Leo nawapeni kazi. Sitaki uzembe. Nataka ni pesa. Mnaenda Momba hoteli, mniletee pesa. Sitaki habari za kukamatwa. Mmenielewa?
Ndio.
Wewe hapa utaongoza msafara. Mnaweza kwenda.
Ndio. Ndio.
Hey bitch, where's your manager?
Manager ofisi.
Get down. Put your hands up. Where's the money? Show me the money. Do it fast. Get down. Let's move, guys.
Tunywe jamani. Tunywe.
Cheers, cheers, cheers.
Uko sawa?
Sawa boss.
Nzuri. Vijana wangu leo mmenifurahisha sana. Mmenifurahisha sana. Penda sana. Kazi yangu imeenda vizuri. Sasa leo kuna kazi nyingine. Nawapeni. Leo kuna bosi anaenda kuchukua pesa benki. Nataka mletee pesa. Ikibidi mnamuua.
Unafanya nini?
Kuja hapa. Wafanyaje?
Hawa nasikia unavyosema.
Kaa huko. Mjifanye mna siri sana nyinyi. McDonald's.
Yes, mkuu.
Alexi.
Ndio boss.
Toa vinyago.
Ndio nilivyowafundisha.
Samahani mkuu.
Shenzi kabisa nyie. Kwanza leo huyu ndio mke wangu. Mmenisikia?
Ndio mkuu.
Niache.
Nipelekeni chumbani.
Mnanipeleka wapi? Mnanipeleka wapi? Niache! Niacheni, mnanipeleka wapi? Niacheni!
How are you, my friend?
I'm okay, and you?
I'm alright. So to come late? I've just come with a new guy.
Okay.
As usual.
You search me.
Where's the money?
The money is here.
Here. Just your item. Good deal. Good. Let me see the money.
Alex!
Yeah!
Let's go, Alex.
Teacher. Hata ndio niende nikabali kupumzika sababu nimechoka sana. Ndio naenda baba.
Jack.
Ah, samahani teacher.
Kaka, nipenda kampani yako.
Hata mimi pia naipenda.
Alafu pia una body nzuri. Mambo fresh.
Asante.
Asi. Bosi wangu anahitaji watu kama nyinyi. Ningevutiwa zaidi ungejiunga kwenye kampuni yetu.
Kampuni gani?
Haina shaka. Sio, tutawasiliana zaidi.
Namba yako.
Okay. Haina shaka. Ya, hapa.
Jina?
Niite Alex.
Basi nitakuwa sasa hivi.
Okay, haina shaka tutawasiliana.
Ushione isha saa 2.
Yes. Okay, haina shaka. Ndio. Karibu.
Unaona Jack? Dili zenyewe zinajileta.
Da, ndio hapo.
Ndio hivyo, usiniangushe.
Usijali.
Ila kwa makini.
Sasa. Bye bye.
Ipo.
Kesho.
Poa.
Karibu sana. Huyu kijana mwenzenu kaja kujiunga. Karibu sana.
Asante sana. Naitwa Jack. Napenda sana kazi yangu. Kwa sasa ngoja nanyi.
Karibu sana. Nakutambulisha kwa vijana wangu.
Yes.
Mr. Alexi, Mr. Lee na Mr. Jeje. Karibu sana.
Asante sana. Emeja. Ndiyo. Mungu mkaje huko. Mungu saizi kuna wako ndani maisha ndani. Wako salama wewe jambo jitahidi ndio uko salama uko safi kwa kimya. Amoja sasa hivi.
Kimya. Uko na yu. Tembea mbele. Tembea. Bosi, huyu msaliti alikuwa anasema na askari.
Ah. Wewe kama nani unawasiliana jeshi la polisi? Wewe ni nani?
Shuka chini.
Tunakuuliza tena, hao ni akina nani? Kaa chini.
Shuka chini, unapoambiwa kaa chini unashuka chini.
Sawa sawa. Aliyekutuma nani? Nani amekutuma? Muonyeshe.
Tuambie ni nani alikutuma?
Situko na mtu yote.
Unasemaje?
Situko na mtu yote.
Tuambie ni nani aliyekutuma?
Yeah.
Hapa mrudi haraka. Mikono juu. Mikono juu.
Shuka chini. Mikono juu.
Kaa chini.
Chini.
Ukitingishika tu napasua kichwa.
Mikono kichwani.
Mikono kichwani haraka.
Usinifunge pingu, nimekataa.
Weka mkono nyuma.
Usinifunge pingu, nimekataa.
Simama. Simama wewe.
Harakisha sana.
Simama.
Haraka.
Mkono kichwani. Mkono kichwani. Mkono kichwani. Simama hivyo. Wewe simama.
Sogea mbele.
Kichwani, mkono kichwani. Mpange, mpange hapo.
Tembea.
Sogea wewe. Afande, tangulia mbele. Twende. Tulia, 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 tulia.
Tembea.
Karibuni sana katika ofisi hii. Napenda kuwapongeza kwa kuitikia wito. Najua mna majukumu mengi ya kitaifa, lakini kuna majukumu ambayo imenibidi niwaite muda huu kwa ajili ya kuweza kuwapa taarifa. Awali ya yote, napenda nitoe hongera zangu nyingi sana. Napenda kuwapa pongezi sana Jeshi la Polisi. Nafikiri nyote mnafahamu kwamba lilianzisha ulinzi shirikishi, na ulinzi huu unahusisha wananchi katika kupambana na mambo tofauti tofauti ambayo yanatokea katika jamii zetu ili kuifanya nchi hii pamoja na raia wao kuwa katika hali nzuri zaidi ya kiusalama. Awali ya yote, napenda nitoe hongera zangu nyingi sana. Napenda kuwapa pongezi sana ninyi nyote, kwa sababu naamini kabisa kwamba mnafanya kazi kwa kushirikiana na mmeweza kufanikisha kukamatwa kwa majambazi ambao wanajihusisha na biashara haramu ya madawa ya kulevya, biashara ambayo serikali na dunia nzima tunaipiga vita kwa nguvu sana. Kwa hiyo naomba niwape pongezi sana, hongereni sana. Mr. Jackie, napenda kwa nafasi hii nikupongeze sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya, kazi ya kizalendo kabisa kabisa. Napenda kumpa sana hongera, nikupongeze kwa niaba ya jeshi zima la polisi. Hongera sana. Endelea kuitumikia nchi yako, lakini pia endelea kuwa na moyo wa kizalendo hivyo hivyo. Washawishi na wenzako pia. Asante sana. Asante sana. Taarifa yangu ya pili, napenda kuwapongeza ninyi nyote. Natambua kabisa kwamba mna majukumu, mna jukumu la kuisaidia nchi hii pamoja na raia wao, lakini nimempongeza sana huyu bwana kwa sababu yeye ni raia na tuna raia wachache sana wa namna hii katika nchi hii ambao wana uzalendo mpaka sasa. Yeah. Hilo swala lilikuwa ni la pili. Swala lingine, napenda kutoa taarifa kwamba huyu bwana atapata mwezi mmoja wa mapumziko wa kujiandaa, na jeshi la polisi limefikiria kumpa ofa ya kwenda kusoma South Africa mwezi mmoja, na atakwenda kupata mafunzo ya CID, mafunzo ambayo yatamwezesha kupata ujuzi zaidi wa kupambana na janga hili la madawa ya kulevya. Tukio hili ni chachu kwa watu wengine wote kuendelea kuwa na moyo wa kizalendo kwa nchi yao. Na atakuwa na mwezi mmoja wa kufanya matayarisho, na baada ya hapo atakuwa na mwezi mmoja wa kupata mafunzo South Africa kama nilivyosema awali. Nafikiri tutaendelea kupeana taarifa zaidi kwa kadri ambavyo.